Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au umechoka? Au baada ya kuniona ukajua sasa sijui hapa naenda kuambiwa nini? Roho Mtakatifu anavyosema ndivyo ambavyo inakuwa inasemwa. Okay, tulikuwa na mfululizo wa siku tatu wa somo lenye kichwa kinachosema mifumo ya utawala katika ulimwengu tunaoishi na utendaji kazi wake juu ya urithi, yani lile kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Tulikuwa na somo lenye kichwa kinachosema mifumo ya utawala katika ulimwengu tunaoishi na utendaji kazi wake juu ya urithi, yani lile kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Na lengo la somo letu lilikuwa ni kutupa kuweza kutambua kusudi la Mungu kwetu ni nini, na je, mifumo ya utawala katika ulimwengu inatendaje kazi dhidi yake. Tulipita kwenye mambo kadha wa kadha ambayo sihitaji kuyarudia, bali nitaendelea moja kwa moja kwenye kipengele cha siku ya leo. Kipengele cha siku ya leo kinahusiana na je, lengo la mifumo ya utawala katika ulimwengu huu ni lipi? Je, lengo la mifumo hii ya utawala katika ulimwengu ni lipi? Kumbuka nilisema hii mifumo ya utawala katika ulimwengu imegawanyika pande kuu mbili. Kuna upande wa kiroho na upande wa kimwili. Nikasema upande wa kiroho inatenda kazi upande wa kiroho upande wa Mungu, na pia kuna kutenda kazi upande wa roho wa kiroho upande wa giza. Lakini pia tuliweza kuona mambo kadha ya kadha kwamba mtu anaposhindwa kusimama vyema kwenye kusudi la Mungu, je, nini ambacho kinatokea? Nafikiri jana kama tulikuwa pamoja tuliweza kujua kwamba kuna uzao ambao unapigwa, kuna kanisa kupigwa, kuna ardhi ya makazi ya mtu kupigwa na kadhalika wa kadhalika, pamoja na kuondolewa ule uwezo ambao Mungu aliweka ndani yako. Sasa leo tuangalie, je, hii mifumo sasa ya utawala katika ulimwengu lengo ni lipi sasa? Lengo ni lipi? Jambo la kwanza ni kutoa maelekezo ya namna ya kuishi kulingana na majira, wakati na nyakati. Kutoa maelekezo ya namna ya kuishi kulingana na majira, wakati na nyakati. Tunaishi katika wakati na nyakati zinazotambulikana kama siku za mwisho ama siku za kurudi kwa Yesu Kristo kuja kulichukua kanisa lake, kuja kunyakua kanisa lake, yaani wale watakatifu. Hizi ndio nyakati ambazo tunaziishi. Sasa mifumo ya utawala katika ulimwengu lengo lake ni kutuwezesha tuweze kujua, lengo lake ni kuweza kutupa maelekezo ya namna ya kuweza kuishi kulingana na hizo nyakati, wakati na hayo majira. Kwa hiyo unapoona utawala fulani upo katika kuongoza, unapoona mtu fulani amepewa nafasi ya kuongoza, nilisema ni kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya kimataifa. Unapomwona mtu fulani amechukua madaraka katika nchi, mwaka huu tayari tumefanya serikali za mitaa, mwakani tutafanya serikali kuu. Huyo aliyesimama katika nafasi yake katika uongozi wa serikali za mitaa amewekwa pale kwa kusudi la kutoa maelekezo ya sisi kama kanisa tuweze kujua nyakati, wakati na majira ambayo tunaishi na tunapaswa kuishije. Na tutakapoenda kufanya uchaguzi wa serikali kuu, rais atakayeingia madarakani itakuwa yeye yuko kwenye ile nafasi kwa ajili ya kutupa maelekezo ya namna ya kuishi kulingana na wakati, nyakati na majira. Danieli 9:24-27, labda utanielewa vizuri. Danieli 9:24 mpaka 27. Neno la Mungu linasema namna hii: muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maoni na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 70, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. 26. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu Wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwepo ukiwa umekwisha kukusudiwa. 27 Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Okay. Wakati Danieli anapewa huu unabii, aliyekuwa madarakani alikuwa ni Dario nyakati zile na wakati ule, lakini unabii anaopewa Danieli ulikuwa ni wa nyakati zetu sisi, wa nyakati zetu sisi. Ndio maana unaona neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu alikuwa anasema na Danieli na kumwambia hivi, majuma 70 yameamriwa. Okay. Katika majuma 70 yaliyoamriwa kutakuwako na majuma 7, ambapo katika hayo majuma 7 kitakachofanyika, Yerusalemu itajengwa kwa upya. Huu ni wakati na yale majira ambayo unasikia wana wa Israeli walitoka utumwani wakaenda kulijenga tena Yerusalemu, wakaomba kibali kwenda kujenga mji wa Yerusalemu. Tuko pamoja? Walifanya hiyo kazi kwa majuma 7. Kwenye 70 ukitoa 7 inabaki ngapi? 63. Tuko pamoja eh? Okay. Alafu akamwambia kutakuwako na majuma 62. Haya majuma 62 na mahandaki yake yatajengwa na kila kitu kitafanyika na mji utakaliwa na Masihi atazaliwa katika haya majuma 62. Alafu lile juma 62 linapoenda kukamilikia, Masihi atakatiliwa mbali, yaani Yesu atauawa. Yanabaki majuma mangapi? 62 kujumlisha na ile 7 yanakuwa majuma 69, linabaki juma moja. Anamwambia katika ili juma moja linalobaki, nusu nyakati ya ili juma pale patakatifu patatiwa unajisi, yaani hekalu la Yerusalemu ambalo Mungu anapaswa kutolewa dhabihu pale patasimamishwa uharibifu. Alafu nusu nyingine itakayobaki itakuwa ni nusu ya uharibifu na mateso makali. Alafu baada ya hapo majuma 70 yatakuwa yamekamilika. Sasa ngoja nikusaidie. Majuma yale 69 yameshapita yote, sawa eh? 7 ya kujenga Yerusalemu na 62 baada ya Yesu kufa na kufufuka na kuondoka. Hili juma moja bado. Bado. Sawa eh? Sisi ndo sasa ndio maana kwamba nataka tujue kwamba kila uongozi unapokuja unakuwa unatupa taarifa ya nyakati na majira, nini namna gani ya kuishi. Alikuja rais fulani Marekani, wakasema ni kichaa kichaa, alikuwa anaitwa Donald Trump. Wakasema kama kichaa kichaa. Mimi nikawaambia huyu mtu kuna kusudi Mungu anamtaka alifanye. Wakaniambia kwa huyu jamaa, huyu kwanza mfanya biashara, yuko kwa ajili ya deal zake. Nikamwambia okay, it's fine, subirini mtaona. Yule jamaa alipoingia tu katika nafasi ya kuwa kiongozi wa Marekani, cha kwanza alichofanya alienda Israeli. Makao makuu ya Israeli Mungu aliyafanya yawe Yerusalemu. Lakini kwa sababu ya kila vurugu, makao makuu ya Yerusalemu yakahamishiwa Tel Aviv. Alichofanya Trump, aliyatoa makao makuu Tel Aviv akayapeleka Yerusalemu. Baada ya kumaliza kiko kitendo, Trump akaondolewa madarakani. Watu wengi wakasema Trump ameshaondoka basi. Nikamwambia Trump atarudi tena madarakani. Wakaniambia alivyoondoka hawezi kurudi. Nikamwambia subirini, mtakuja kunielewa. Nyakati na majira tunayoishi, Mungu alisema lazima Israeli itakaliwa tena kwanza. Kwanza. Hapa anazungumzia Yerusalemu. Ni lazima Yerusalemu pawe sehemu ya patakatifu kama Mungu alivyokusudia kwanza. Baada ukishaanza kuona Yerusalemu inaanza kutengenezwa. Kumbuka Yerusalemu imeanza kutengenezwa. Kwa makini. Kitendo tu cha makao makuu kuhamia Yerusalemu, tayari Yerusalemu inaanza kutengenezwa.
Yerusalemu, ndio maana unaona sasa hivi vita ni kali sana ya kuondoa Wapalestina kwenye mipaka ya Yerusalemu, ili Yerusalemu ibaki kuwa sehemu yao peke yao. Twende pamoja. Yerusalemu, unapoanza kuona yale yanayotokea, kadiri siku zinavyoenda, watakapoanza kujenga, ujue tunaanza kukaribia kwenda kuhesabu lile juma moja lililobaki. Sasa ni wakati wa kujiweka tayari, kwa sababu hili juma moja linapoanza kuhesabiwa, litahesabiwa wakati huo watakatifu wakiwa tayari wamenyakuliwa, hawatakuwa hapa. Kwa hiyo hai hai jiandae, kwa sababu hili juma moja likikukuta hapa, sikiliza, mateso yake ni makali kuliko unavyofikiria. Ya sasa hivi unayaona ni makali, hayo ni makali mara mbili. Kwa sababu ndani juma moja ni sawasawa na miaka 7. Hasa fikiria itakuwa ni miaka 7 ambayo miaka 3.5 uharibifu utapandikizwa Yerusalemu. Miaka 3.5 inayobaki ile ya pili ndio hiyo kipindi ambacho unaambiwa kama huna chapa hauna kuishi. Kama huna chapa hakuna kula, hakuna kunywa, hakuna kuvaa, hakuna namna yoyote ile. Utafanyiwa kila namna ya kutaka kukuua, lakini hutakufa. Na hapo ndo patabaki watakatifu wachache ambao watakuja kupelekea lile juma la 70 linapokamilika, Yesu atakaporudi tena na watakatifu wake, ndo pale ambapo sasa atawaambia wale wengine, mnawaona hawa mliwatesa, mliwatoboa macho, mliwakata mikono, mliwakata miguu, mliwafanya kila hila, lakini bado walisema hivi, kumbe hakika yuko Mungu ambaye alisemaga atakuja atachukua watu, mimi nikabaki. Hakika yake iko siku atarudi kama alivyosema, hawa nimejisalia. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo unapoona mifumo ya utawala katika ulimwengu, kiongozi fulani anapokaa katika mfumo wa utawala katika ulimwengu, jua dhahiri shairi ya kwamba ni ule uongozi unakupa maelekezo ya namna ya kuishi kulingana na majira, nyakati na wakati. Tuko pamoja? Usisikitike, unatakiwa ujiandae. Usisikitike, jiandae. Mathayo 24:6 mpaka 8. Usisikitike, jiandae. Usisikitike, jiandae. Ni wakati wa kujiandaa, kwa sababu saa yoyote ile, saa yoyote ile, saa yoyote ile, Wapalestina wanaposogea, Yerusalemu inajengwa. Usifikiri Wapalestina wanaposogea huku nyuma wameacha kazi. Wewe wanakuonyesha tu upande wa vita peke yake, hawakuonyeshi upande wanapoendelea kujenga. Wewe hujajua kwamba wanaendelea kujenga. Kwa wale wanapomalizika kuondoka, na huku nako mji umekamilika. Na ndio makao makuu sasa yanakuwa rasmi Yerusalemu. Yakiwa rasmi Yerusalemu, lazima lile hekalu lianze kutumika. Na Yesu hawezi kurudi lile hekalu likiwa halijasimama, so pale ndo penye mlango. Hawezi kurudi yale makaburi ya Wapalestina yakiwa yameelekea huu mlango wa patakatifu uko bado yako pale pale mlangoni, lazima yaondoke, lazima yaondoke. Sio kama unanielewa sawa sawa. Ndio maana nilikwambia mifumo ya utawala katika ulimwengu wa giza ni wana mbinu sana. Walijua kwamba Yesu hawezi kuja akikuta kwa haya makaburi hapa, hawezi kupita. Hawezi kupita. Wakayapanda makaburi pale kwenye lango la mashariki, wakijua kabisa kwamba akiyaona tu ni kichefuchefu. Kwa lazima yaondoke. Walijua hawezi kuja hekalu likiwa halipo, ndio maana wakang'oa lile hekalu, wakapanda msikiti. Sasa leo unasikia kuna oda kwamba jamani, kanisa hilo hilo litumike kama msikiti, msikiti huo huo utumike kama kanisa. Wewe unafikiri ni vitu vya kawaida? Kuna kitu kimekusudiwa. Ile ni mbinu inakuja, ni namna Mungu ametaka kuingia kwenye mifumo ya utawala wa mwanadamu ili kuonyesha kwamba ye kanisa linaweza likatumika sawasawa na msikiti, haina shida. Lengo ni kwamba Israeli afanikiwe kujenga tena upya lile hekalu. Akishamaliza kujenga lile hekalu, anamwambia jamaa, ndugu yangu, usithubutu kuingiza miguu yako humu ndani. Wewe unafikiri atakapomwambia hivyo nini kitakachokuja kutokea? Ni vita itakuja kutokea. Sasa hiyo watakatifu inabidi muondoke, tusibaki hapa. So tukibaki hapa itakuwa ni balaa jingine. Japokuwa kuna wengine wanasema natamani nibaki ili nione. Subiri, tamani kubaki ili uone. Ila kama unatamani kubaki ili uone, wewe umejipanga vizuri kwamba niko tayari kutobolewa macho, lakini niseme Yesu yuko hai, atarudi. Okay, Mathayo 24:6 mpaka 8 anasema namna hii: nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Tofautisha neno taifa kupigana na taifa, tofautisha na neno ufalme kupigana na ufalme. Nitakusaidia, utapata picha. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Nikisema taifa, Biblia inaposema taifa kupigana na taifa, inamaanisha nchi fulani kupigana na nchi fulani. Kwa hiyo unapoona nchi fulani inapigana na nchi fulani, kiongozi wa nchi fulani ameinua vita na kiongozi wa nchi fulani, ujue hapo unaanza kupewa maelekezo ya namna ya kuishi, kwa sababu ule wakati umekaribia. Tuko pamoja? Unaposikia ufalme na ufalme, hii ni vita ya kiroho, sio vita ya kimwili. Hii ni vita ya kiroho. Maana yake ufalme wa giza unapambana na ufalme wa nuru. Na ndicho kinachoendelea sasa hivi. Ndio maana watu wengi wanaiangalia vita ya Israeli na Palestina kama vita ya kimwili. Ile ni vita ya ufalme na ufalme. Ile sio vita ya kimwili. Ile sio vita kati ya taifa na taifa. Ile ni vita kati ya ufalme na ufalme. Kwa hiyo unapoona vita ya ufalme na ufalme kama ile inaendelea, maana yake ni kwamba unapewa maelekezo ya namna ya kuishi, ya kwamba saa imekaribia, tubuni kwa maana ile saa imekaribia, kaeni katika njia sawasawa kwa maana ile saa imekaribia. Maana yake kusudi alilokuitia Mungu unapaswa kulisimamia sawasawa, kwa sababu saa imekaribia. Isije ikafika ile saa wewe hujalisimamia kusudi, akakukuta nje ya kusudi, akakukuta nje ya kusudi, nini kinachotokea? Utabaki. Utabaki. Je, ukibaki unaweza kupambana hiyo miaka 7? Na je, anavyosema miaka 7, swali langu ni hili. Amesema mwaka mmoja ni siku moja ni miaka 1000. Miaka 1000 ni siku moja. Je, hiyo miaka 7 ni ya namna gani? Anahesabu kama hii ya kwetu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, au anahesabu kivyake? Swali la kujiuliza. Kwa ni lazima tujiandae, tukae katikati ya kusudi sawasawa na alivyotuitia, tusimamie kusudi sawasawa na alivyotuhakikishia, ili kwamba ile saa inapofika tuwe sehemu ya kufurahi pamoja naye. Luka 21:20, 22. Luka 21:20 na 22. Nayo inasema namna hii: lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiingie, kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Sasa hii ndio saa ambayo kanisa Biblia inapotuambia ni kwamba itakuwa halipo. Lakini kuna mahali pengine Biblia ikaja ikatuthibitishia kwamba kwa sehemu tutaona. Kwa sehemu tutaona nini? Baada ya Yerusalemu kujengwa, hekalu litakapokuwa limejengwa, Israeli atakapokataa ushirika na ufalme mwingine katika madhabahu, ndipo hapo ulimwengu utamgeukia ili kumpiga. So si ni mapatano? Si ni makubaliano? Kwamba tumekubaliana kwamba ndani ya kanisa la namna hii si tunaingia saa hii, tukitoka ndugu zetu wanaingia saa fulani nao wanasali. Sasa kwa nini unakataa tena na wakati ulisema tumekubaliana? Atakataa. Akikataa itakuwa ni vita. Na hatakubali. Ila baadaye atakapoona mambo yamekuwa machungu sana, ataruhusu uharibifu utapanda juu ya madhabahu. Je, ni uharibifu gani anaozungumzia utapanda juu ya madhabahu? Okay, yamkini labda kwenye ile madhabahu patafungishwa ndoa ya mashoga. Yamkini, hatujui. Kwa sababu kile ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi wale jamaa hawajakubaliana nacho na hawajafungamana nacho. Wamegoma mpaka sasa. Yamkini wataruhusu. Watakaporuhusu ndio baadaye atakapoinuka hapo. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali tulisimamie kusudi sawasawa, kusudi la kuitwa kwetu tulisimamie sawasawa.
Kwa maana utawala uliopo umeshatuonyesha kabisa kwamba majira na nyakati tunazoishi sio nyakati za kawaida. Sio nyakati za kawaida. Kwani matetemeko hatuyasikii? Okay, kwani njaa hatuisikii? Kwani vita ya taifa na taifa hatuisikii? Kwani vita ya ufalme na ufalme hatuisikii? Maana yake ile ni taarifa tunapewa ili tujue namna gani ya kuenenda kwenye hizi nyakati. Okay, jambo la pili. Lengo la hii mifumo ya utawala ni nini? Kutaka kuyatangua makusudi ya Mungu aliyoyaweka kwa watu wake ambao ni ule urithi wake. Kutaka kuyatangua makusudi ya Mungu aliyoyaweka kwa watu wake ambao ni ule urithi wake. Mwanzo 10:8 mpaka 10. Mwanzo 10. Kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 8 mpaka wa 10. Anasema namna hii. Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake, mstari wa 10, mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Twende 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Kumbuka Shinari mfalme wake ama ufalme huu ulikuwa chini ya mtu alikuwa anaitwa nani? Nimrod. Tuko pamoja eh? Okay. Wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Unafikiri hawa watu walisema tu bila ufalme kutoa maelekezo? Maanake ufalme ndio ulitoa maelekezo. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa, wakisema haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndio wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Okay. Nataka nikuonyeshe namna mifumo ya utawala katika ulimwengu inavyotenda kazi katika kuyatangua makusudi ya Mungu. Mungu wakati anaagana na Nuhu na kizazi chake aliwaambia hivi, nimewapa nchi hii yote, mkaishi humo na kutawala humo. Mtakula wanyama hawa na hawa na hawa. Wanyama hawa wote watawaogopa nyie. Mtamiliki na samaki na walioko bahari na viumbe vyote vya baharini mtavimiliki. Okay. Wakaenda hawa watu wakaenda kukusanyika chini ya ufalme mmoja, chini ya ufalme wa mtu alikuwa anaitwa Nimrod. Walipofika chini ya ufalme wa mtu aliyekuwa anaitwa Nimrod, Nimrod akawaambia hivi, tukae hapa tukajijengee mji hapa, tusije tukatawanyika katika sehemu zote za dunia, na kisha tukajijengee mnara ambao huo mnara utaenda mpaka mbinguni. Okay, sio mnara wa kujenga kwa matofali namna hii. Kuna mambo ambao waliingia mapatano wakawa kitu kimoja, ambacho hicho kitu kimoja kilikuwa lengo lake ni kulipinga kusudi la Mungu. Okay. Leo hii tunaye Nimrodi wetu. Yupo Nimrodi wetu tunaye, ambaye amekuja na oda mbalimbali duniani. Amekuja na oda ya kwanza, amesema dini moja, lugha moja, taifa moja. Akatulia. Akatuangalia tunasemaje. Tukasema haina shida, haina shida. Sisi wote ni wamoja, tumeumbwa na Mungu mmoja. Akakaa kidogo akasema kila mtu anayo haki ya kuishi. Akasema yeye kweli kila mtu ana haki ya kuishi. Akasema okay. Kila mtu ana haki ya kufanya yale anayoyapenda. Akasema ni sawa. Wakiwa lengo ni watu hawajajua lengo ilikuwa ni nini na kusudi ni nini.
Okay, akaendelea. Akasema sawa, kwa sababu mmeshakubali kwamba kila mtu ana haki ya kuishi na kila mtu ana haki ya kufanya kile anachopenda kukifanya. Unaonaje kwamba mwanamke akaamua kumuoa mwanamke mwenzake? Kwani kuna shida gani? Ah, hii hapana. Akasema hapana, wapi wakati tulikubaliana tulisaini hapa. Mnakataa wapi? Na tulipiga mihuri wote. Ah, kumbe ilikuwa lengo. Kwani kuna shida gani leo mwanaume akamuoa mwanamume mwenzake? Wanasema hatukukubaliana hivi. Ah, tulisemaje? Kila mtu na aishi sawa sawa na vile ambavyo anafanya nini? Anapenda kuishi. Napenda kuangalia mpira. Napenda kuangalia ligi ya Uingereza. Wakaja na neno lao moja linasema no room for racism. Okay, Kiswahili kwamba hakuna nafasi ya nini? Ya ubaguzi. Sawa sawa. Ikawa kila siku mimi najaribu kufuatilia ile neno no room for racism. Okay, swali langu ni hili. Ubaguzi gani wanaozungumzia? Kwa tukakaa watu tunaopenda mpira tukawa tuna discuss. Tukasema unajua watu weusi wananyanyaswa sana, wanatupiwa mpaka ndizi, mpaka maganda ya ndizi, wanaitwa nyani na bla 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 bla. Akasema okay fine. Sikio nikakaa nikamwambia Mungu, unajua hawa jamaa walioko magharibi hawa ndio Nimrodi wetu. Na ndio wanatupeleka kwa namna wanavyotaka wao. Hili neno halina kitu nyuma yake. Moyo wangu ukakaraika sana na lile neno, nikawa silioni kuwa ni la kawaida. Misimu mingi haikupita. No room for racism ikaja kuonyesha kwamba katika michezo wanapaswa kusapoti ushoga. You see? Kumbe ndio lengo walilokuwa wanalenga. Kwa hiyo akitokea mtu akisema kwamba wale makapteni wanapovaa ile tai ya kapteni, sasa hivi imefika mahali wanavaa yenye ule upinde. Kwa wanapotokea wanaosema hawataki kuvaa, wanaambiwa kumbuka makubaliano yetu, no room for racism. Wanatoka wapi kupinga wakati mshakubaliana mkapiga muhuri? Kwa hiyo leo tuna Nimrodi wetu. Maana nikawaambia utawala unapoingia katika nafasi lazima ukae chini na kuanza kufuatilia huyu aliyeko kwenye nafasi yuko kwa kusudi gani hapa? Yaani hapa huyu anafanya nini? Nini lengo? Nini kusudi? La Mungu ni lipi? La kuzimu ni lipi? Na la kwake ni lipi? So kuna makusudi matatu hapa. Ndio maana tunaposemaga muombee sana kiongozi wako, muombee sana kiongozi wako, tunamaanisha kwa sababu pasipo kumwombea kiongozi wako, maana yake ni kwamba ile nafasi ya Mungu inapokosa nguvu ndani yake, nafasi ya adui itapata nguvu ndani yake. Nafasi ya adui ikipata nguvu ndani yake, atatengeneza mambo ambayo yale yatokanayo na mfumo wa adui. Mwisho wa siku tunapigwa wengi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Naam. Tunaelewa? Okay, tuendelee. Danieli 3:4 mpaka 7. Hiyo kasome mwenyewe, kila mtu anaifahamu. Inazungumza kwa habari ya kisa cha kina Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego na wale wengine wote waliokuwepo chini ya ufalme, chini ya utawala wa mfalme Nebukadreza, ilikuwa ni kumwabudu Mungu aliye hai peke yake. Nebukadreza anachofanya, anatengeneza sanamu. Sanamu anayoitengeneza anasema iabudiwe na watu wote, na asiyeiabudu anastahili kuingizwa kwenye tanuru la moto. Okay, ngoja nikusaidie. Muda sio mrefu. Muda sio mrefu. Okay, Uingereza tayari imeanza. Ukimshangaa shoga unafungwa. Kitendo cha kumshangaa tu anakushtaki na unafungwa. Maana yake ni kwamba itakuja hapa kwetu. Sisi tuna kiherehere sana cha kushangaa, tunacho kingi. Tuna kiherehere sana cha kusema huyu ni nini tena? Tunacho sana hicho kiherehere. Unataka kuniambia mifumo haitatuweka ndani? Itabadilika, sheria itabadilika, itakuwa sio kuwekwa ndani, ni kunyongwa. Kwa sababu lengo la adui ni kuhakikisha kwamba vile vya kwake vinakuwa nguvu, vile vya Mungu vinaondoka. Ndio lengo la adui, lazima ujue hilo. Sasa Mungu anapokuweka kwenye kusudi la wewe kusimama kwenye nafasi yako, wewe unashindwa kusimama kwenye nafasi yako. Maana yake ni kwamba unaruhusu vitu vingi vya mfumo wa utawala wa adui vinapata nafasi ya kuja kupiga sana vizazi vyetu baadaye. Ndio maana unaposema kwamba simama vizuri sawa sawa na lile kusudi ambalo Mungu amekuweka, hiyo sentensi inamaanisha hiyo sentensi. Usiwe Wepesi wepesi, usione vitu ni vya kawaida kawaida. Vitu sio vya kawaida, sio vya kawaida. Kumbuka hii mifumo iko kwa ajili ya kutangua makusudi ya Mungu. Sasa wewe unasimama umeokoka, sawa. Unafikiri mifumo ya utawala upande wa giza itakutaka wewe uendelee kubaki? Ukiendelea kubaki wewe, ikitokea umepata neema ya nafasi ya kuwa kiongozi sehemu fulani, manake wewe wale watu ambao wanasimamia kusudi la kuzimu utawatoa kwenye nafasi. Na ndio maana ulimwengu wa roho upande wa giza, baada ya miaka 4 ya Trump walimng'oa. Na mimi nikawaambia watu anarudishwa. Wakaniambia hawezi kurudi. Nikamwambia huyu jamaa atarudi na kichaa chake hivi hivi, na uenda wazimu wake huu atarudi. Huyu jamaa angepiga miaka minne at par, sawa? Tungesogea mapema sana. Tulikuwa tunasogea mapema sana. Kwa angalia huruma za Mungu. Akatupa kwanza picha, akasema angalieni nyie. Alafu akamtoa. Akaruhusu atolewe. Alafu akaleta ambaye anakuja kutuonyesha uhalisia utakaokuja huko mbele. Wanafikiri mambo aliyoruhusu Biden ni ya kawaida? Kawaida. Sio mambo ya hii dunia. Sasa leo amerudi yule ambaye anasema hawa wote walioruhusiwa na wang'oa wote, siangalii nani wala nini. Nikuulize swali, akitoka yeye anakuja nani? Unafikiri atakuja kama yeye? Atakuja mbaya. Yule mbaya atakapokuja watakuja kulipiza kisasi kama kwa Biden walivyokuja kulipiza kisasi. Kisasi cha pili kitakuwa ni kikubwa kuliko cha kwanza. Nenda kasome kitabu cha Ufunuo kwamba ule utawala ulipotoka uliondoka, lakini ulipoondoka uliondoka na maumivu sana. Baadaye ukawa kama vile haukuwepo tena. Baadaye ulipokuja kurudi, ulirudi na kile kisasi na ile hasira. Someni kitabu cha Ufunuo utaelewa. Kwa hiyo itakapokuja kurudi ni kwa kisasi kikuu. Ndio maana ninaposema tusimame vizuri kwenye kusudi la Mungu, tusimame vizuri kwenye kusudi la Mungu, tusimame vizuri kwenye kusudi la Mungu, ni lazima tusimame. Nje ya hapo tunainua vita ambayo hatuwezi kuja kuiishi hapo mbeleni. Hatuwezi kuja kuiishi. Hatuwezi kuja kuiishi. Nafikiri ni jana kama sio juzi niliwapa kisa cha wale wanawake walikuwa wazalishaji kwa wanawake wa Kiebrania. Waliambiwa waangamize uzao wa kiume, waache uzao wa kike. Na leo hii anayeangamizwa ni uzao wa kiume, unaachwa uzao wa kike. Nitakwambia, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nitakwambia kitu kimoja ambacho kitakuumiza sana. Walishajua ili mwanamke awe satisfied, nitatumia maneno magumu ili watoto wasielewe. Ili mwanamke awe satisfied anamhitaji mwanaume. Kwa hiyo wanamuua mwanaume, alafu wanatengeneza dildos kwa ajili ya mwanamke kuwa satisfied. Ask yourself, dildos inaweza kukupa mtoto kutokea wapi? Utatengeneza wapi? Hii ni mifumo, hii ni mifumo na inafanya kazi. Na inafanya kazi na inaenda kwa kasi sana sana sana. Ndio maana kanisa tunapaswa kuhakikisha tunasimama sawa sawa na lile kusudi ambalo Mungu ametuitia. Umeitwa kuonya, onya. Umeitwa kukanya, kanya. Umeitwa kufundisha, fundisha. Umeitwa kuombea, ombea. Umeitwa kuomba, omba. Umeitwa kuimba, imba. Fanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye, kwa sababu katika kukifanya hicho kuna mtu fulani ambaye mifumo ya utawala upande wa giza ilikwisha kumpiga, atageuzwa kwa sababu wewe umesimama kwenye kusudi. Kusimama kwenye kusudi kwako ni kumvuta mwingine kurudi kwenye nafasi ya Mungu. Hiyo ndio sababu lazima tufike mahali tulielewe hili jambo kwa kina sana. Tusichukulie vitu kimasiara. Tusifanye vitu kimasiara. Hii ni mifumo na inafanya kazi kwa kasi, kwa kasi sana, kwa kasi sana, kwa kasi sana. Wewe ujiulize swali, mwanadamu anapata wapi ujasiri wa kwenda kufunga ndoa na mbwa? Anapata wapi ujasiri? Huu moyo, hiyo yani huo ujasiri, huo kwanza ujasiri unatoka wapi? Uangalie namna ambavyo mifumo ya utawala upande wa giza inavyotumia nguvu nyingi. Na wanapofanya vile wanaionyesha dunia. Wanapoionyesha dunia maana yake ni kwamba watoto wetu wanaokuwa wangali wadogo wanajua kwamba wakiwaingizia ile wanapokuwa wanaona it's fine. It's fine. Mama mmoja alitoa ushuhuda. Watoto hao tunaopeleka shule.
Ni sawa, mimi nasema shule ni nzuri, international ni nzuri sana, sawa. Mama kaitishwa vitabu na mtoto. Yeye akaenda akatafuta vinapatikana wapi, akamwambia vinakopatikana. Akaenda akamnunulia vile vitabu. Yule mama bila kuwa na maarifa ya kusoma vile vitabu, yeye kanunua vitabu kampelekea mtoto vitabu. Siku moja anasema usiku akasikia sauti inamwambia, vile vitabu ulivyompa yule mtoto vinahusiana na nini? Akasema hii sauti inaniambia vitabu vinahusiana na nini? Si vitabu ameitishwa shule, mbona nanunua vingi tu? Sauti ikaishia hapo. Anasema baada tena ya muda tena ile sauti karudi tena, vile vitabu ulivyomnunulia yule mtoto vinahusiana na nini? Akasema hii sauti sijekawa ni ya Mungu, ngoja nivichukue vile vitabu. Akamwambia mtoto, nataka vile vitabu. Vile vitabu tumeacha shule bla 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 bla. Akamwambia navitaka, kesho uje navyo. Kesho mtoto ajaja na vitabu. Akamwambia my friend, nataka vile vitabu. Mtoto anampiga kushoto, anampiga kulia, anampiga kushoto, anampiga kulia. Akamwambia isee, kitabu nimenunua kwa hela yangu, unanipiga kushoto na kulia kwa nini? Kumbe vitabu viko ndani. Mtoto alipoona anapigwa, akamwambia viko ndani, ngoja nikalete. Vitabu vikaletwa. Yule mama alituma page kadhaa kwenye group nikazipitia. My friend, mtoto anayesoma kile kitabu yuko darasa la, alisema mmoja yuko la 4, mwingine yuko la 3 na la 2. Ndani ya kile kitabu kuna story kwa habari ya mahusiano ya kingono kati ya mvulana na mvulana na msichana na msichana. Nikuulize swali, huyu mtoto anayesoma hiki kitabu, what next akifika miaka 12, 13, au hata akiwa kwenye age hiyo hiyo, nini kinachoanza, nini kinachojengeka ndani yake? Na vile vitabu wanaitishwa na walimu. Ndio ujue hii mifumo inafanya kazi kwa nguvu. That's why napenda kuwaambia, juzi nilizungumza kuhusu wazazi hapa, nikasema hivi, hakikisha mtoto wako, Mungu alikupa huyo mtoto kwa kusudi la wewe kumlea na kumfanya akaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. My dear friend, rafiki yangu mpendwa, huyu mtoto wako mzingatie kama vile mboni ya jicho lako. Shetani hayuko tayari kukuona ukichekelea. Hayuko tayari. Hayuko tayari. Hayuko tayari. Kama hayuko tayari, maana yake ni kwamba inabidi na wewe umuonyeshe kwamba siko tayari kuniona nikiaibika. Yaani hii ni vita ya ufalme na ufalme. Ndio maana tunazungumza kwa habari ya vita ya ufalme na ufalme. Hii ni vita kati ya ufalme na ufalme. Hii sio vita kati ya mtu na mtu. Ule ni ufalme wa giza, huu ni ufalme wa roho. Yale mambo ni ya ufalme wa giza. Sisi tunataka mambo ya ufalme wa roho. Sasa ni lazima hii vita tuipige vizuri. Tutaipigaje? Kwa kusimama sawa sawa kwa lile kusudi ambalo Mungu ametuitia. Ili tufanye uzao wetu uwe salama, ili tufanye kizazi chetu kiwe salama, ili tufanyike sisi wenyewe kuwa salama, ili tumzalie Mungu matunda ambayo yatakuwa na faida na thamani. Ni lazima. Ni lazima. Ni lazima. Kwa mifumo inatafuta kutangua makusudi. Wanatafuta na kutangua makusudi. Makusudi ya Mungu aliweka mwanaume kuwa mume, mwanamke kuwa mke. Leo makusudi ya ulimwengu wa roho wa giza imefanya mwanaume anaweza kuwa mke na mwanamke anaweza kuwa mume, tena kwa mtu wa jinsia yake. Ni mifumo. Tunaenda sawa sawa? Okay, Mathayo 2:16-18. Mathayo 2, nitaongea tu kwa lugha ngumu. Usikasirike. Usikasirike. Nitakupa tu siri ya hili somo. Hili somo mimi tangu nimeambiwa niliandae, ilikuwa ni mwezi wa 11, nikagoma, nikagoma kabisa. Siwezi andaa hili somo, kwanza naenda kufundisha wapi? Namfundisha nani? Nikagoma mara mbili, nikagoma mara ya tatu, nikagoma. Aisee, Mungu akaja kwa njia ngumu. Akaniambia, aisee, bwana mdogo, mimi na wewe tumeanza kubishana tena. Tumeanza tena hii tabia mwaka gani? Nikamwambia naliandaa. Nikaanza kuliandaa. Nafika katikati, nakutana na message moja, kwanza nikacheka sana. Ile message ilifanya nikacheka sana. Eti nije nifundishe Mbagala. Nikasema kwa kumbe ile somo naambiwa niandae nienda kufundisha Mbagala. Nikasema nitatafuta somo lingine, kwani kwenye laptop sina masomo chungu mbovu. Nikasikia somo ni hili. Ndio maana nilikwambia uliandae muda mrefu. Kwa hiyo nikafika mahali sasa kwa sababu nikataa kuliandaa, kwa hiyo nikawa naliandaa mimi sasa kama mimi. Kwa sababu kutafuta hata kile kitu nilichokuwa napewa mwanzo kilikuwa hakiji. Nikaanza kuliandaa mimi kama mimi. Nimeliandaa mimi kama mimi, nikaona nimemaliza. Akaniambia ile somo wala alikuwa hivi, lilikuwa hivi, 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 hivi. Mke wangu aliamka usiku akuta nimekaa chini, nimeshika kichwa. Ananiambia wewe saizi unafanya nini? Nikamwambia niache kwanza, wewe endelea kulala. Ilibidi nikae chini kwa sababu nilikuwa hakuna mahali nakokaa naona panakalika. Nilikaa chini. Na aliniamsha saa 6 za usiku. Akaniambia somo lilikuwa ni hii nchi.
Kwa hiyo hawa ni wateule wa Mungu, na hilo neno litasimama. Na baada ya hilo neno kusimama, ndipo sasa makanisa mengi yataingia kwenye mtego, na yakishaingia kwenye mtego yataanza kufungisha ndoa. Yakianza kufungisha ndoa, unategemea nini kinachoenda kutokea? Tunafundisha nini uzao wetu? Nazungumzia mifumo, mifumo, mifumo. Jambo la tatu, nisiendelee kukusikitisha, naendelea kusikitika sana. Jambo la tatu, kupotosha fikira za mwanadamu ili asitambue lengo lililopo katika mfumo huo wa kiutawala. Na kama ambavyo tumepotosha sisi sasa, hatujui. Sisi tunajua tu sasa hivi rais ni Samia, basi. Yuko kwa lengo gani? Yupo kwa ajili ya kuongoza Watanzania. Kwa lengo gani sasa? Si kuongoza tu nchi. Hivyo tu basi, ishi hapo. Haya, sawa, subiri. Kuna kusudi anapaswa asimamie yule mama kiroho upande wa Mungu, tukimwombea vizuri. Tusipomwombea vizuri, anatimiliza kusudi la kiroho upande wa giza. Tusipomwombea vizuri, anatimiliza kusudi la kwake binafsi, yaani la mapenzi yake. Kupotosha fikira za mwanadamu ili asitambue lengo lililopo katika mfumo huo wa kiutawala. Wakorintho wa pili 4:3 na 4. Wakorintho wa pili 4, Wakorintho wa pili 4:3 na 4 anasema namna hii: lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Angalia kitu mifumo imefanya. Imeenda imepofusha fikira, na ndio maana leo mtu anafanya kitu ambacho mpaka moyo wako unashtuka kwamba huyu anawezaje kufanya hivi? Fikira zake zilishapofushwa, yeye anajiona yuko kwenye njia sahihi. Maanake hata unapompelekea injili haiwezi kuingia kwa sababu fikira zimepofushwa. Injili inaingia kwenye fikira. Fikira zinapokuwa zimeingiliwa na injili, anaanza kugundua ya kwamba hili ni kosa, hili ni kosa, hii ni dhambi, hii sio sawa, hii sio sawa. Fikira zikipofushwa, kilicho sawa anasema sio sawa, kilicho sio sawa anasema ni sawa. Umeelewa sawa sawa? Wakorintho wa pili hiyo hiyo 11 mstari wa 3 anasema namna hii. 11 mstari wa 3. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Kwani kilichotokea kwa Hawa akala tunda ni nini? Alipofushwa fikira kwanza. Kwa hiyo akaonyeshwa kwamba lile tunda akilila atafanana na Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Hawa alipolitizama lile tunda akaona aha, linafaa tena lapendeza na linafaa kwa kuliwa. Kwa kilichofuata alichuma akala. Nini kilitokea? Fikira zake tayari zilikuwa zimeshapigwa. Na ndicho ambacho kinatukuta Wakristo leo. Adui anayeingia kupiga kwanza fikira zetu. Anapopiga fikira zetu, anapomaliza tunaanza kuona yale mambo kwamba ni sawa tu, hayana shida. Hiki nacho ni sawa na hakina shida. Takupa mfano wa kukuumiza kidogo. Mwanamke fulani hivi alikutana na dada mmoja ambaye ni rafiki ya mke wangu, lakini pia akawa rafiki yangu. Akawa anamwambia hivi, unajua wanaume wa siku hizi wanatoka sana nje ya ndoa. Akamwambia wa kwangu watoki. Akamwambia nitakupa mbinu ili asitoke. Ukitaka asitoke, mpe kinyume na maumbile. Yule dada akashtuka. Akamwambia umesema? Akamwambia hiyo ndio mbinu tu, mwanaume achomoki. Fikira zimefanya nini? Zimepofushwa. Huyu mwanamke anaona hii ndio njia ya kumfanya mume asiende nje ya ndoa yake. Is it right? Ukimwona huyu mwanamke unajiuliza swali mara mbili. Mimi niliuliza swali mara tatu, wewe unauliza mara mbili, niliuliza mara tatu. Mara ya kwanza nikasema, una uhakika na hayo maneno dada? Nilimwambia sister, una uhakika na hayo maneno? Akasema 100%. Moyo wangu ulikaraika sana. Nikamwambia sister, yule dada yule Akaniambia, nikamwambia sister, yule dada ambaye mimi namfahamu anaitwa fulani. Akaniambia huyo huyo. Nikamwambia sister, sister hapana sister. Akaniambia yes, that it is. Fikira zimepofushwa. Kwa hiyo mtu anaona hakuna haja ya kwenda madhabahuni kumlingana Mungu kwa ndoa yake. Anaona kuna namna nyingine ya kufanya ili ndoa yake iwe salama. Sio kama unaelewa kitu ninachokizungumza. Fikira za mwanadamu zinapopofushwa, anafanya mambo mabaya sana mbele yake na ambayo kwake anaona ni ya kawaida sana. Na hii mifumo imekaa kwa namna hiyo, inapofusha fikira peke yake. Wewe uliwahi kuona wapi mtoto anamtukana mzazi? Uliwahi kuona wapi mtoto anamchinja mzazi? Lakini leo si ndivyo inapofanyika. Kwa nini inafanyika hivyo? Maana fikira za huyu mtu zimepofushwa. Anaona kumuua baba, kumuua mama, kumuua kaka, kumuua dada ni jambo la kawaida kabisa mbele ya macho yake. Anaona ni la kawaida kabisa. Jambo la kawaida kabisa. Maana fikira zimepofushwa. Okay, ukisoma ile Warumi 1 mstari wa 21 mpaka 32 utasoma mwenyewe tu na ieleza jinsi ilivyokaa. Warumi 1:21 mpaka 32 inaeleza namna ambavyo mwanadamu baada ya kupofushwa fikira zake akasema hivi, wanaume wakawakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe. Halafu sasa na wengine wakaona haina shida, waache waendeleege tu hivyo hivyo, kwa maana haina shida. Maana yake sasa fikira zimepofushwa kwa hao wanaofanya uchafu, fikira zikaja kupofushwa kwa sisi ambao tunapaswa kusimama kwenye kusudi. Sisi pia tukaona haina shida, waache waendelee. Waache waendelee. Warumi 1:21 mpaka 32. Soma mpaka 32 utaona kitu cha ajabu sana hapo. Utaona kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu sana. Ndio mifumo ambayo tunaishi duniani sasa hivi. Ndio mifumo tunayoishi duniani. Wewe unasikia leo mifumo ya utawala katika ulimwengu inakuja inasema kwamba haki sawa, mwanamke sijui kitu gani, mwanamke sijui kitu gani, mwanamke sijui kitu gani. Fikira za watu tayari zimeshapofushwa. Ngoja nikwambie ukweli, fikira zimeshapofushwa. Kwa hiyo leo wanasema kwamba mwanamke kwa sababu amenyanyaswa sana anapaswa kuwezeshwa. Alinyanyaswa na nani? Alinyanyaswa na nani? Bibi yako alikuwa anapigwa na babu yako na bado akamzaa baba yako na akamzaa mama yako na wewe ukazaliwa, na alikuwa anabutuliwa kweli. Babu yako alikuwa akitokeza tu kwenye hiyo njia ya kuingilia nyumbani akikoa bibi yako alikuwa anaingia uvunguni mwa kitanda na kuchomoka, anaingia na kuchomoka, anaingia na kuchomoka, ule uoga. Lakini leo mwanaume anakohoa akifika mlangoni, mwanamke anamwangalia kama wewe una shida gani? Kwanza umetoka wapi? Huko ulikotoka umekuja na nini? Fikira zimepofushwa. Maanake mwanamke ameshaambiwa kwamba wewe unajiweza, wewe ni sawa, wewe ni sawa sawa na mwanaume tu. Wewe ni sawa na mwanaume tu, kwani kuna shida gani? Kwani tofauti iko wapi? Nani alikwambia hakuna tofauti? Ipo kubwa. Soma vizuri Biblia inachokwambia. Mwanamke anatawaliwa na mwanaume. Hilo ni agizo la Mungu kwenye Mwanzo. Akatoka hapo akasema hivi, mwanaume ni kichwa cha mwanamke kama vile Kristo alivyo kichwa cha mwanaume. Kwa sasa mwanamke anataka kuwa kichwa cha mwanaume sasa. Yaani kwamba mwanaume sasa atawaliwe na mwanamke sasa. Ni fikira zimepofushwa na tunavyoenda hatua kwa hatua. Ndio maana nikatoa ule mfano wa kwanza nilioutoa kwamba mwanamke wameshaona ili mwanamke kuwa satisfied si shida, ni mwanaume. Tumtengenezee mwanamke kitu ambacho kitamfanya kuwa satisfied ili asangaike na mwanaume, simple, na wakamalizana na hiyo habari. Umeelewa sawa sawa? Fikira zinapofushwa. Sasa tusiwe tukakubali na sisi wenyewe tukaingia kwenye mfumo wa kupofushwa fikira zetu. Ili tusiingie hapo, ni lazima tumlingane Mungu sawa sawa, tukae na Mungu sawa sawa. Na si kukaa tu na Mungu sawa sawa, ni pamoja na kulisimamia kusudi alilotuwekea, tulisimamie sawa sawa. Lazima tulisimamie sawa sawa, tusifanye masiara. Nilisema jana hapa, wewe kuokoka kwako, katika wewe kuokoka kuna kusudi la Mungu kwa wewe kuokoka, sio bure. Kwani uliokoka? Mbona kuna watu wanatamani kuokoka mwaka wa 40 na hawajaweza kuokoka. Anasema sala ya toba hapa sasa hivi, akitoka hapa akifika hapo nje kitu ni kile kile, yani wembe ni ule ule, unakata huku na huku. Unamuuliza swali, shida iko wapi? Anakuambia hata sielewi.
Wewe ilikuwaje ulipotamkiwa tu maneno na wewe ukaingia na ukakubali na ukakiri Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako? Unafikiri ni bure? Hapana, wewe una sababu, na kama una sababu ni lazima uisimamie hiyo sababu izae imzalie Mungu matunda. Okay. Jambo la mwisho, sitaki kuendelea kukaa muda mrefu hapa. Jambo la mwisho, hii mifumo ya utawala katika ulimwengu ipo ili sisi tupate kujaribiwa, ili mifumo ya kiutawala iliyoko ndani yetu ipate kutambulika kuwa tupate kujaribiwa ili mfumo wa kiutawala ulioko ndani yetu upate kutambulika kuwa ni mkuu kuliko ule wa nje. Tupate kujaribiwa ili mfumo wa kiutawala ulioko ndani yetu upate kutambulika kuwa ni mkuu kuliko ule wa ulimwengu huu. Kwa maana sisi ni watu wa rohoni, tunatembea katika roho, tunaenenda katika roho, tunaongozwa katika roho, tunatenda katika roho. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa, kwa vile tunatembea katika roho na kuenenda katika roho, ni lazima tujaribiwe, lazima tujaribiwe ili tuweze kuthibitisha na kuidhinisha uhalisia wa kule kutembea katika roho na kuenenda katika roho. Ni lazima. Nimesema tupate kujaribiwa ili mfumo wa kiutawala ulioko ndani yetu upate kutambulika kuwa ni mkuu kuliko ule wa ulimwengu huu. Kumbuka, aliyepewa dhamana ya utawala katika ulimwengu huu ni nani? Ni Shetani. Na alikabidhiwa kabisa. Akaambiwa, nimekuweka huku, nenda katawale. Unataka kuweka kiti chako juu sana, kaeka kiti chako huko chini sana. Kwa maana yake yeye huko ana nguvu sana. Sana, sio kidogo. Mimi nawaambiaga watu shetani huko ana nguvu sana, tusifanye masiara. Fikiria kama ameweza kutugeuza fikira zetu, tukageuka kabisa, tukapinduka kabisa, kichwa chini miguu juu. Usifikiri anafanya kazi kimasiara. Halali na hachoki na hapumziki. Sasa kwa kuwa sisi tunaenenda katika roho, tunakiri kwamba tunaenenda katika roho, tunatembea katika roho na kutenda katika roho, basi ni lazima tujaribiwe ili kuenenda kwetu katika roho kupata kutambulikana katika mifumo ya utawala ya ulimwengu huu, katika ulimwengu wa giza. Lazima tutambulikane. Danieli 6:3 mpaka 23, ila sitasoma yote, nitagusa tu mistari michache. Danieli 6, Danieli 6. Sorry. Danieli 6:3 mpaka 23. Nimesema sitasoma yote, nitapita tu mistari michache. Danieli 6 mstari wa 3 mpaka 23 anasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Hiyo mistari mingine endelea nayo na kusaidia kuifafanua. Okay. Danieli chini ya utawala wa ufalme wa Dario alionekana kuwa ni mwema sana. Kwa hiyo akafanyika kuwa kiongozi mkubwa sana. Okay. Kilichopelekea hivyo ni kwa sababu neno la Mungu limetuambia hapa, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Ingekuwa ni agano la Jipya limezungumza hii, ingesema kwa kuwa Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Hili ni agano la Kale, ndio maana linasema roho bora. Tuko pamoja? Okay. Walichofanya hawa jamaa wakaleta sheria kwamba asiwepo mtu wa kuomba na kuabudu kama vile ambavyo ni mila na desturi za Danieli anavyofanya kila wakati na kila mara, isipokuwa tu aidha mfalme amesema watu waabudu na watu waombe. Umeona walikomkamatia? So walijua yeye anaomba, kwa wakapita hapo hapo. Kwa hiyo mfalme akapitisha sheria, akapiga na muhuri, na wakamsisitiza mfalme kwamba asiwepo wa kukeuka, akikiuka mtu adhabu kali juu yake. Kwa mfalme akasaini tu. So unajua ni sheria tu imekuja eh?
Kwa akasaini, akamaliza kusaini. Kama vile leo bunge linapitisha mswada wa sheria, alafu rais anaenda anafanya nini? Anasaini. Kumbe anasahau kwamba alichosaini ni balaa. Tuko pamoja? Okay. Danieli anakutwa kwenye hatia kwamba anamuomba Mungu wake. Kwa hiyo jamaa wakaenda kumshtaki kwa mfalme, wakamwambia, mfalme, kumbuka ulisema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na umesaini mwenyewe hapa. Kuna mtu anaitwa Danieli amekiuka kinyume, yeye anaomba na wakati huo hujatoa agizo watu waombe.